Ikifika Jumatatu lazima nikupitishe kwenye zile stories zote ambazo zimehappen weekend, kuanzia Ijumaa usiku, Jumamosi, Jumapili.
Yeah.
Tuanzie siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi huku kwetu.
Mhm.
Kwa maana hiyo ilikuwa yani kikwetu kwetu huku ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumamosi. Ilikuwa limehappen tamasha la Afro Nation USA. Li happen pale za mimi napaitaga Miami. Nyinyi mnapaitaje?
Okay. Ni Miami.
Miami.
Yeah.
Sawa. Ndo mitambo ya wana bang bang wanaitwa kina Rick Ross na kina nani, so wana wengi sana wako kule ambao of course kwenye dunia wana ukubwa wao. So ilikuwa ina happen hiyo, na wasanii wengi kutoka pande za Afrika walienda kwenye hiyo concert.
Mhm.
Tunamzungumzia Wizkid Dayo, Bad Wiz mwenyewe. Hapo utamzungumzia nani mwingine? Focalist nimemuona mwanangu Asake, Fireboy DML naye alikuwepo kule, na wana wengine kibao kutoka Afrika wakaenda wakakiwasha. Nisimsahau Burna Boy naye alikuwepo pande zile, walikiwasha mbaya mbovu. So Burna Boy pamoja na Asake walikiwasha usiku wa kuamkia Ijumaa kuja Jumamosi, lakini akina Big Wiz, akina Rema, akina Fireboy walikiwasha usiku wa kuamkia leo.
Mm. Mhm.
Yaani jana tuamkie leo ndo walikiwasha pande za Miami.
Mm.
BM amesema Miami, yote sawa.
Yeah.
So kiliwaka mbaya, nilipenda kuona kwamba mwanangu kama Asake goma lake jipya kabisa amapiano amemshikisha Olamide. Yaani jipya kabisa, ana perform for the first time kwenye bara la watu, lakini oya noma kabisa, kiliwaka, sio mbaya, sio mbaya sana.
Mhm.
Tukapata hata short clip, wana ambao hawakupita huko Instagram ni hawakufika Miami wafeel kile kitu ambacho kili happen pande zile.
Yeah.
Very short, mwana Asake ndio alivyokiwasha. Na mwana mwingine ambaye alipanda pale akaua kinoma noma, tumzungumzie Big Wiz mwenyewe, Wizkid Dayo. Jamaa aliperform ngoma yake ya kitambo kidogo, yani unazungumzia zile track za kitambo, unaambiwa, unaelewa kabisa kwamba kuna track ambazo huwa zinaamsha memory fulani hivi kwenye maisha yako, inakuletea kumbukumbu fulani ambazo maybe kuna watu wengine ukuta wanamwaga machozi kabisa.
Mm.
So oya, siongee sana, tulisikize track na hiyo kama itakukumbusha somewhere, itabidi tusimulie kidogo imekukumbusha wapi kiliwaka.
Mhm.
Ndio kilivyo happen pande za Miami. So kitu kikubwa ambacho wengi tumekuwa tunaifanya iwe story kubwa ni kuona kwamba sasa muziki wa Afrika unasogea. Umeisikia clip ya kwanza ya Monitor Sek ama piano South Africa ikapandisha Lagos, imeenda moja kwa moja mpaka pande za plus one, alafu watu wameitika mbaya mbovu, ukiachana na kwamba kuna Waafrika wengine walikuwa wamechanganyika kwenye cloud, lakini oya kimewaka mbaya mbovu.
Mhm. Yeah.
So hizo ni moja tu ya clip chache chache ambazo tumeamua na wewe ufeel kile kitu ambacho kilitokea. So all the best kwa wanetu ambao wako pande hizo, wanaendelea kutuwakilisha, wanakiwasha. Lakini tukija sasa kibongo bongo, tumcheki mwanetu Sentano. Sentano jana nimemsikia live kupitia, kwanza nilikuwa naona kwenye Instagram yake, jana nikamsikia live kupitia Apple Top 20 akisema kwamba yuko zake Kigoma huko, alikuwa anapiga piga story na Mansi, kwa sababu alikuwa anaipigia story mishemishe, nikaona isiwe kesi sana, sisi twende tukaizungumzia hiyo tour ambayo imempeleka Kigoma, kwa sababu wao wanadai ni tour.
Mm. Yes, sir.
Kwanza tuambie kweli ni tour au ni nini kile?
Kwanza kabisa hizi ni kama shows, lakini pia ni part of promotion ambayo niko natembea nikiwa na mwanangu Keituga. Tumekuja Mwanza, tumefanya show, tumeenda Kigoma, tumefanya baadhi ya sehemu shows. Sasa hivi tena tunarudi, tunaelekea Simiyu kwa ajili ya kufanya shows pamoja na promotion ya ngoma.
Okay, so dhamira kubwa ni kupush ngoma zisogee, lakini tour hizi kibongo bongo sio nyingi sana. Niko na eti mtu ametangaza tour ndani, eti nitapita Arusha wapi?
Mm.
Ah, nadra sana.
Wengine
Harmonize alianzisha zikamshinda.
hata Lady Jaydee pia alisema anaumwa.
Ai sana umwa.
Lady Jaydee pia alisema akiwa anatimiza miaka 20 kwenye game akasema atakuwa akipita mikoa tofauti tofauti, lakini kuna baadhi ya mikoa ambayo alishindwa kabisa kufika.
Yeah.
Nafikiri ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje, sababu ambazo zilikuwa nje.
Bajeti au? Ya uwezo wake. Fine, hamna noma. So atuambie Kwa nini zimekuwa nadra kiasi hicho, lakini yeye amejisatua kidogo na mwanae Kituga anatembea tembea?
Sijajua kwa nini zinakuwa adimu, lakini kwa mimi nafikiri muziki wenyewe unataka tu hivyo kwamba kwenye issue ya muziki lazima ufanye ziara, lakini pia unapopata nafasi ya kwenda labda kuitwa kwenye shows kama hizi, lazima pia ujipangie namna ya kuweza kupromote muziki wako maeneo hayo, kwa sababu si kila mtu anaufahamu muziki wako. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni kitu ambacho kinastahili kufanyika na ndio maana ninafanya.
Okay, fine. So kuna kitu gani ambacho ame experience, kwa sababu si nadra sana hatuzioni, yeye ameamua kufanya, ame experience vipi kuanzia kwanza kwenye unajua akifanya hivyo ana target zake kwamba okay, nitafanya hivi ili iwe moja mbili tatu. Vipi? Matokeo ni poa, vibe la wana likoje na wanaenda kweli?
Nashukuru Mungu. Kwanza kabisa imekuwa sehemu ya mimi kama kutalii. Kitu cha kwanza nimeweza kufika maeneo ambayo sikuwahi kuwa nimefika, muziki umenifikisha.
Okay.
Na kitu cha pili ni kwamba nimeweza kupanda kwenye majukwaa ambayo sikuwahi kuwa nimefikiria kuyapanda, nimepanda right now. Na kitu kingine ni vibe kutoka kwa watu, mapokezi na nini yamekuwa poa kabisa. Una sehemu unakuta nyimbo zako zinapigwa, watu wanaimba, watu wazima mpaka watoto wanazijua, imekuwa ni kubwa sana. So kwangu mimi ni blessing sana hivyo.
Fine, haina noma mwanetu.